Okay, tupo Mlima Nyoka ambao Mungu alinipa unabii akasema ni ubadilishe usiitwe Mlima Nyoka, utaitwa Mlima wa Bwana. Na tuko hapa na mlima huu umebadilishwa kuanzia sasa kwa jina la Yesu, ni mlima wa Bwana. Watu watakuwa wakiukimbilia kimaombi, watakuwa wakija kupokea majibu yao hapa. Hawatakutana tena na ufalme wa nyoka au wa kishetani. Nyoka maana yake ni utawala wa shetani. Sasa Mungu ametupa neema, huu sio mlima tena nyoka, bali ni mlima mtakatifu, mlima wa Bwana, mlima uliobeba majibu ya watakatifu. Sasa tunaendelea kukomboa, kufanyia maombi, deliverance na vitu kadha wa kadha. Mungu wa mbinguni akubariki sana mtu wa Mungu, na niseme tu kwamba ukombozi unaendelea, neema ya Kristo inaendelea kutembea na kufungua kila mapingu na minyororo iliyofunga ardhi hii. Na Bwana Yesu amenileta Prophet Nyundo, kuna kusudi maalum ambalo linaenda kuthibitika. Sio mlima nyoka, bali ni mlima wa Bwana. Watu wa Mbeya jueni, ni mlima wa Bwana, sio mlima nyoka, ni mlima wa Bwana. Bwana ameweka agano kwenye huu mlima tena, kama ni mlima wa kwake ambao watoto wake watamwona Bwana. Kama kulikuwa na madudu na madhabahu zinavunjika leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, mamlaka ya jina la Yesu, in the name of Jesus. Na mtumishi wa Mungu nipo naye hapa, yeye ninamwita kamanda au shujaa wa Bwana. Unajisikiaje mtumishi kusikia huu mlima ulikuwa unaitwa mlima nyoka na Mungu ametupa neema ya sasa huu mlima unaitwa mlima wa Bwana?
Ninajisikia amani sana kwa mlima huu sasa unaitwa mlima wa Bwana, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kumwomba Mungu aendelee kututumia na watu wote waamini kwamba mlima huu umebadilishwa jina na sasa unaitwa mlima wa Bwana.
Ndio. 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 Na ulishawahi, umekaa miaka mingi Mbeya hapo, umewahi kusikia kuna mtumishi prophet au apostle au bishop au mchungaji amepata neema ya kupewa na agizo hili na Mungu la kubadilisha mlima huu, au uliitwa jina tofauti na mlima nyoka, au ni mara ya kwanza unamsikia Prophet Nyundo anasema amepewa maagizo na Mungu ya kubadilisha mlima huu?
Ni mara ya kwanza nasikia mlima huu ndio unabadilishwa jina na kuwa mlima wa Bwana. Mara zote tumekuwa tukisikia na tumekuwa tukiuita hivyo mlima wa nyoka. Umekuwa ukiitwa mlima nyoka, mlima nyoka. Unaenda wapi? Naelekea mlima nyoka. Uko wapi saa hizi? Anasema nipo mlima nyoka, nakaribia Mbeya. Au ndio tumetoka Mbeya, saa hizi tumefika mlima nyoka.
Kuna kitu gani unafunguliwa baada ya kupewa haya maono na tuseme baba wa kiroho Prophet Nyundo kwamba Mungu amempa maagizo ya kubadilisha mlima huu kuwa mlima wa Bwana, sio mlima nyoka tena? Kuna kitu gani unaona hapo kilikuwa kimejificha kwenye mlima nyoka?
Ninachoona ni kwamba tunaposema mlima nyoka maanake tumempa Mungu, tumempa nyoka huo mlima kwamba ndio anayeumiliki. Maanake watu wote walioko chini wapo chini ya nyoka. Nyoka ni shetani. Kwa hiyo wote tulikuwa tukitumia hilo jina, maanake tulikuwa tunatawaliwa na shetani. Na sasa kwa sababu mtumishi wa Mungu amepewa maono hayo na sasa unaitwa mlima wa Bwana. Kwa hiyo watu wote tunaenda kukombolewa na tutakuwa tukimtumikia Bwana kwenye mlima huu.
Ukombozi, ukombozi kwenye mlima nyoka na Mbeya nzima. I prophesy for you, there be exchange for all life for you. Naamini sasa watu wa Mbeya wote mnaenda kumwona Bwana kwa viwango. Mbeya zile roho zilizokuwa zinawasumbua sasa mnaenda kufanya upya. Zile maroho yaliyokuwa yanafuatilia miaka na miaka yanaenda kuachia. In the name of Jesus. It is done in the name of Jesus. Amen.
Amen.
God bless you.
Amen.
Amen.